Waamuzi ndio wananisababisha mimi siamini kama ligi yetu nafasi ya 4 Afrika.
Uamini
Siamini na sitokubali mpaka nakufa.
kwa waamuzi.
Huwezi ukaisema ligi bora inavyochezeshwa hivi. Hata wenzetu kama wanasikiliza kuambiwa sisi ligi yetu bora nafasi ya 4. Kwa hivyo tunavyocheza hakuna mtu atakubali ligi yetu nafasi ya 4.
Hawezi akaamini.
Hii ndio tunadanganyana na uongo.
Pengine mwarobaini wa hili sasa. Tulisikia msimu huu VAR ingeanza kutumika, ingekuwa mwarobaini.
Haiwezi ikapatikana mwarobaini. Baadhi ya viongozi wa shirikisho wanaenda kukaa na tajiri wa timu pinzani kikao Dubai. Kwa hiyo haiwezi ukapata ligi bora.
Wanakaa?
Kwani hujui kama vilikaliwa vikao, baada ya kurudi kwenye vikao ndo marefa wanachezesha hivi?
Nipe kodi, mimi sijui.
Kwa hiyo wanavyochezesha hivi itafikia hatua tutawataja.
Kwa majina.
Hey, mimi siogopi.
Kama wazee wenu walivyomtaja Jemedali.
Nakwambia atafikia hatua mimi simtaji wewe bwana. Mimi kwangu wewe usimtajie, na kama mazungumzo yangu mimi huyo mtu usimtaje.
Si mfano kama wazee wenu waliamua kutaja na wewe utataja ikifika hatua.
Mimi kwa mimi usinitajie huyo mtu. Si ushanielewa?
Kwa ikifika hatua utawataja na.
Mimi nazungumza shirikisho na ikifikia muda nitawataja, siogopi mimi. Si ushaelewa?
Haufii chochote.
Sihofii chochote. Mimi mwanaume nahofia nini? Mwanaume unahofia? Au mwanaume unaogopa? Unaogopa nini?
Unasema reality.
Reality. Kilifanyika kikao na baadhi ya bodi ya ligi walikuwepo, na kama kuna kiongozi wa bodi ya ligi anabisha aseme nitaje.
Kama kiongozi wa bodi ya ligi anabisha?
Niseme. Tunajua kila kitu kinachofanyika.
Se. Kikao kuhusu marefa.
Kwani nimeongea nini hapa?
Marefa li.
Baada ya kufanyika kikao hicho, marefa ndio maana wanachezesha vibaya, na kama anaweza kubisha aseme niongee tena, kesho nitaongea.
Ndio maana hatusikii tamko.
Natoa mweki siku ya leo tu waseme ongea waone.
Ndio maana hatusikii tamko kwa wanaoendelea kuhusiana na marefa li.
Wewe unaona kuna adhabu gani wanapewa marefa mpaka leo?
Ndio maana hatusikii.
Na pili nakugea kitu kimoja umweki, nitajie refa gani mwenye beji ya FIFA kaichezesha Simba? Nitajie mechi gani ya Simba imechezwa na refa mwenye beji ya FIFA? Kila siku tena yule refa yule aliochezesha jana, yule ana mechi 8 anachezesha za Simba.
Si kama nyie.
Nani? Nitajie refa aliochezesha angalau mechi 5 za Yanga. Nitajie.
Walishamtaja huko.
Ndayiragije kachezesha mechi 2 za Yanga. Na ndio mechi zote zina shida. Hizo mechi mbili zote alizocheza Ndayiragije zina shida.
Zina shida kwa upande wa Yanga au kwa upande
Upande wa Yanga. Mechi na Azam si Ndayiragije? Mechi na JKT nani?
kwa wale
Wewe unasemaje?
alifanya makosa.
Zipo makosa yametokea mengi tu.
Kwa nyinyi kupata matokeo ni makosa.
Tunakuja mechi subiri, tunakuja mechi ya JKT.
Tuiweke sawa.
Subiri taratibu, si sasa tumchambue. Mimi nitachambua muamuzi mmoja baada ya mwingine.
Tumchambue.
Mechi ya JKT Ruvu. Sawa. Mechi ya JKT Ruvu.
JKT Ruvu, JKT Tanzania.
Hao si ndio hao JKT Ruvu?
Au Tanzania.
Au Tanzania Nasoro.
Ndio hao wamebadili jina mbele tu, si walikuwa wanaitwa JKT Ruvu.
Wale Ruvu mnaweza mkaenda kokote.
Walikuwa wanaitwa nani? Kuna Ruvu Shooting na JKT Ruvu, huyu kwani ndio sawa wao? Sawa. Nakuambia tena, ile mechi mchezaji aliocheza alafu mara nyingi ndio anaenda kupewa mchezaji bora. Na hajapewa kadi hata nini.
Alafu au alikuwa mgumu.
Aliocheza alafu ya kwanza alimchezea Mzize mpaka akashindwa kuendelea na mechi na hajapewa kadi. Mechi ya pili, alafu ya pili alimchezea Pacome Zouzoua ndani ya boksi na hajapewa hata kadi. Si wewe Ndayiragije?
Sio wachezaji wenu wameshindwa kugonga mwamba.
Kwa hiyo gonga mwamba nao wagonge. Si ndio unavyonithibitishia?
Alionekana mgumu beki kitasa.
Mgumu. Kwa hiyo beki anaocheza alafu ndo mgumu. Ndo anachaguliwa mchezaji bora.
Ilikuwa tafu tafu tafu.
Hii nchi ya ajabu na ngumu mno.
Nchi ya ajabu.
Na ngumu mno.
Nasoro, tumalize hili hapa. Zungumza na mashabiki wa Young Africans kwa kile ambacho anakizungumza wazee wa klabu ya Yanga, lakini pia vile vile Jemedari Said.
Jemedari mimi siwezi kumuongelea kwa sababu mimi Jemedari namjua tokea anacheza. Ile huruka anayo. Ana huruka ya fulani hivi. Hiyo anayo. Kwa mimi siwezi kumzungumzia mtu ambaye namjua huruka yake. Nafasi ya wazee wa Yanga mimi siwezi kuizungumza. Wao wamejisikia jinsi ya kuongea, wameongea. Kwa hiyo mimi siwezi kuwaingilia wazee wa Yanga mazungumzo walioongea. Sawa? Kwa sababu leo mnawachambua wazee wa Yanga kuongea. Kuna wazee waliongea hapa mpaka walitaka kuvunja viti
Na kuhama ligi pia.
na kuhama ligi. Mbona mlishindwa kuwazungumzia? Leo ameongea wazee wa Yanga, mnakuja kuongea, mnaongea nini?
Wazee wa Yanga wameenda indirect.
Direct wale waliongea mara kwanza ajenda direct.
Wale.
Wale walitoa wale walikuwa sahihi,
Wale walikuwa sahihi. Kuwa sahihi kwenda kuvunja viti. Baada ya kuongea wale viti vilivunjwa vijavunjwa.
ilikuja kuvunjwa
Sasa unasemaje? Kwa hiyo maana wazee walichochea kwenda kuvunja viti.
kwenye ajenda yao, haikuwepo masuala ya kuvunja viti.
Walisema wataenda kuvunja viti. Kaiangalia ile klipu. Na baadaye wakaja watu wakavunja viti. Kwa hiyo wazee gani wenye busara?
Inavyosemekana nyie na Jemedari kuna bato nje ya uwanja.
Hakuna bato.
Alitaka uongozi mkamnyima.
Kwa uongozi sio lazima. Unaweza ukaenda kumfanyia uchawa kiongozi akiingia kwenye madaraka, sawa? Akishakunyima uongozi sio kuwa na uchungu. Kwa hiyo jemedari asira yake baada ya kukosa usio, na Yanga hawezi akaja kuwa sio jemedari.
Hawezi.
Hawezi Yanga, timu ya Yanga Afrika sio akaja kuwa jemedari. Hii timu kubwa.
JKT sio JKT.
Nani? Sasa JKT unaweza kuifananisha na Yanga?
Zote inashiriki ligi moja.
JKT inaongozwa na wanachama, si inaongozwa na serikali? Kwa hiyo Yanga inaongozwa na wanachama. Wanachama wenye akili timamu hawezi kwenda kumsikiliza jemedari.
Kwa nini?
Akili yake ndogo.
Jemedari Said.
Sahihi.
Okay, shukrani.
Asante.
Au Tanzania
Au Tanzania Nasoro.
Ndio hao hao wamebadili jina mbele tu, silikuwa wanaitwa JKT Ruvu. Walikuwa wanaitwa nani?
Wale rufu mnaweza mkaenda kokote.
Kuna Ruvu Shooting na JKT Ruvu, huyu kwa ni sawa wao. Sawa. Nakuambia tena, ile mechi mchezaji aliocheza alafu mara nyingi ndio anaenda kupewa mchezaji bora. Na hajapewa kadi hata nini.
Lafu au alikuwa mgumu.
Aliocheza alafu ya kwanza alimchezea Mzize mpaka akashindwa kuendelea na mechi na hajapewa kadi. Mechi ya pili, alafu ya pili alimchezea Pacome Zouzoua ndani ya boksi na hajapewa hata kadi. Si wewe Ndalagije?
Sio wachezaji wenu wameshindwa kugonga mwamba.
Kwa hiyo gonga mwamba nao wagonge. Si ndio unavyonithibitishia?
Alionekana mgumu beki kitasa.
Mgumu. Kwa hiyo beki anaocheza alafu ndo mgumu. Ndo anachaguliwa mchezaji bora.
Ilikuwa tafu tafu tafu.
Hii nchi ya ajabu na ngumu mno.
Nchi ya ajabu.
Na ngumu mno.
Nasoro, tumalize ili hapa. Zungumza na mashabiki wa Young Africans kwa kile ambacho anakizungumza wazee wa klabu ya Yanga, lakini pia vile vile Jemedari Said.
Jemedari mimi siwezi kumuongelea kwa sababu mimi Jemedari namjua tokea anacheza. Ile huruka anayo. Ana huruka ya fulani hivi. Hiyo anayo. Kwa mimi siwezi kumzungumzia mtu ambaye namjua huruka yake. Nafasi ya wazee wa Yanga mimi siwezi kuizungumza. Wao wamejisikia jinsi ya kuongea, wameongea. Kwa hiyo mimi siwezi kuwaingilia wazee wa Yanga mazungumzo walioongea. Sawa? Kwa sababu leo mnawachambua wazee wa Yanga kuongea. Kuna wazee waliongea hapa mpaka walitaka kuvunja viti
Na kuhama ligi pia.
na kuhama ligi. Mbona mlishindwa kuwazungumzia? Leo ameongea wazee wa Yanga, mnakuja kuongea, mnaongea nini?
Wazee wa Yanga wameenda indirect.
Direct wale waliongea mara kwanza ajenda direct.
Wale walitoa lai.
Wale walikuwa sahihi.
Wale walikuwa sahihi.
Kuwa sahihi kwenda kuvunja viti. Baada ya kuongea wale viti vilivunjwa vijavunjwa.
Ilikuja kuvunjwa
Sasa unasemaje? Kwa hiyo maana wazee walichochea kwenda kuvunja viti.
kwenye ajenda yao, haikuwepo masuala ya kuvunja viti.
Walisema wataenda kuvunja viti. Kaiangalia ile klipu. Na baadaye wakaja watu wakavunja viti. Kwa hiyo wazee gani wenye busara?
Inavyosemekana nyie na Jemedari kuna bato nje ya uwanja.
Hakuna bato.
Alitaka uongozi.